Chingulungulu safi! Na wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania. TB. Ni kweli TB inatibika na kupona kabisa. Sasa kabla sijapoteza muda wenu, asimame apungie mkono. Naomba niwatambulishe wataalamu wa afya kutoka hospitali ya wilaya ambao wapo katika kitengo cha TB na ukoma, nao wasimame wapungie mikono. Sambamba na hayo, tumeambatana na viongozi wetu kutoka mkoani. Tuna Dr. Sania ambaye yeye ni mratibu wa TB na ukoma wa mkoa wa Ruvuma, na tuna Dr. Helen ambaye yeye ni mratibu wa TB mkoa wa Ruvuma kwa upande wa shirika lisilo la kiserikali la MDH. Nao kwa kuokoa muda wasimame wapungie mikono. Wakina mama safi! Mbona sisikii huku? Wakina mama mnaweza mwezi? Aya, leo tunaona viongozi wote wa kimkoa ni wakina mama. Vijana wetu mkazane kusoma. Sawa eh? Muwe na wivu wa maendeleo. Mwaone mama zenu hapa leo ni madaktari, viongozi wa kimkoa. Kwa hiyo na nyinyi mpigane, mshikilie elimu. Sawa eh? Baada ya utambulisho huo, naomba nimalizie mimi mwenyewe kujitambulisha. Dr. Mkasange Kiongole ni mratibu wa TB na ukoma wilaya ya Tunduru, lakini pia ni mratibu wa tiba asili na tiba mbadala wilaya ya Tunduru. Kwa hiyo wale wenzangu watu wale, narudia tena Mheshimiwa Diwani, wale wenzangu watu wenye vilinge wale, kama hujakata kibali cha serikali na tukakutambua, naomba tuonane ofisini tupeane mwongozo. Tusifanye kazi kiholela, kwa sababu hiyo yote ni taaluma. Uganga wa tiba asili, uganga wa kisasa ni taaluma. Kwa hiyo ninaomba sana na tuwafikishie ujumbe. Siku ya kifua kikuu duniani. Kila inapofika tarehe 24 mwezi wa 3, dunia inaadhimisha siku ya ugonjwa wa kifua kikuu duniani. Na mwaka huu kimkoa, zoezi hili au maadhimisho haya yanafanyika wilaya ya Tunduru. Na katika wilaya ya Tunduru maadhimisho haya yanafanyika kijiji cha Chingulungulu. Kwa hiyo wana Chingulungulu, tujue tumebeba dhamana ya wilaya, tujue tumebeba dhamana ya mkoa. Kwa hiyo tuyasikie haya tutakayoyaongea, tuyashike, tuyafanyie kazi, watu tuchunguzwe, mwisho wa siku ibaki Chingulungulu yenye afya iliyo njema. Chingulungulu safi! Na msafara mzima tuliokuja hapa tunataka sasa tuwatambulishe au tuwaelimishe hii TB ni nini au kifua kikuu ni nini. Inawezekana umekisikia au umemwona mgonjwa wa kifua kikuu, lakini bado hujaelewa kama hiki anachoumwa ni kifua kikuu au tatizo jingine. Huu ugonjwa wa kifua kikuu wenyewe unaambukizwa kwa njia ya hewa kutoka kwa mtu mwenye vimelea au wadudu wa ugonjwa wa kifua kikuu kwenda kwa mtu ambaye hana vimelea au wadudu wa ugonjwa wa kifua kikuu. Lakini anapataje huu ugonjwa? Anavuta hewa inayotoka kwa mtu ambaye pengine anakohoa, anapiga chafya au anatema mate akiwa hewani. Wale wadudu wanatoka, wanaungana na hewa na mtu aliye jirani anapata maambukizi. Lakini kuna njia nyingine ambayo mtu unaweza kupata maambukizi ya ugonjwa huu wa kifua kikuu. Kuna njia nyingine ambayo mtu unaweza kupata maambukizi ya ugonjwa huu wa kifua kikuu. Njia hiyo ni kunywa maziwa ya ng'ombe ambayo hayajachemshwa na yule ng'ombe akawa na wadudu wa TB. Kwa sababu mifugo yetu hii, jamii ya ng'ombe, wengine huwa wanashambuliwa na huu ugonjwa wa TB. Kwa hiyo wewe ukinywa yale maziwa bila kuchemsha na yule ng'ombe pengine alikuwa na wadudu wa TB, wewe unaokunywa hayo maziwa Utapata ugonjwa wa nini? Utapata ugonjwa wa nini? Tumeielewa TB sasa? Narudia tena, tumeielewa TB. Usafi.
Safi.
Nimesema TB inaambukizwa kwa njia gani? Nyosha kidole. Nataka mtoto wa shule mmoja anyoshe kidole aje aseme hapa.
Haya, watoto wa shule.
Haya, nani amejibu?
Hawa huko. Njoo.
Haya, njoo, njoo mjomba.
Huyu.
Haraka sana.
Haya, TB inaambukizwa kwa njia gani?
Njia ya hewa.
Njia nyingine?
Kunywa maziwa yasiyochemshwa.
Mmemsikia jamani eh? Sawa, wengine walikataa kuja hapa, sio? Haya. Shingapi jamani? Ukijibu swali, ukiulizwa swali unagongwa.
Lakini pia TB haina mtoto wala mtu mzima. Sio kwamba tunawasemea watoto tu hapa, watu wazima naye inawahusu.
Ila alo, ninachojishangaa mimi, tukiona tu hela tunajifanya tunajua kuongea.
Yeah.
Ngoja wewe mheshimiwa, endelea. Na sisi tu tunaulizwa tu maswali.
Yeah.
Njia ambazo mtu anaweza kapata ugonjwa wa TB. Lakini hii TB imegawanyika katika makundi mawili au kuna aina mbili za ugonjwa wa TB. Aina ya kwanza ni TB ya mapafu. Hii inaenda kushambulia mapafu moja kwa moja. Na aina ya pili ni TB nje ya mapafu, ambayo mtu anakuwa na TB lakini sio kwenye mapafu, anakuwa na TB kwenye viungo vingine nje ya mapafu. Kwa maana hiyo, huu ugonjwa wa TB unaweza kushambulia eneo lolote lile la mwili wa binadamu. Eneo lolote lile la mwili wa binadamu. Kwa hiyo tujue kuna TB ya mapafu na kuna TB nje ya mapafu. Na hii TB nje ya mapafu ndio ile ambayo hata mitaani utasikia ana TB ya mifupa, ameambiwa ana TB ya uti wa mgongo, ana TB ya ngozi. Hizo ndo tunaita TB nje ya mapafu. Sasa inatakiwa tujue dalili. Utajijuaje kuwa wewe inawezekana una ugonjwa huu wa kifua kikuu, una ugonjwa wa TB? Dalili ya kwanza ni kukohoa kwa wiki mbili au zaidi. Ni kukohoa kwa wiki mbili au, hiyo ndo dalili ya kwanza. Dalili ya pili, kukohoa damu. Kwenye kukohoa damu hatutaki wiki mbili au zaidi. Ni muda wowote ule ukikohoa makohozi yakatoka damu, tayari anza kutia mashaka kuwa inawezekana ni nini? TB. Ni nini jamani? Dalili ya tatu, kwa watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni kukohoa kwa muda wowote. Hatusubiri wiki mbili au tatu. Unapojisikia unakohoa, na kwa sababu unakuwa na matatizo ya upungufu wa kinga, mwili unashindwa kupambana na magonjwa. Kwa hiyo unapoona unakohoa, anza kutia mashaka kuwa inawezekana una maambukizi ya ugonjwa wa nini?
Watijingaika, watijingaika,
Aitelo.
Aichelelo.
aichelelo, watijingaika, aichelelo, watijingaika, aichelelo.
Makofi, makofi, makofi. Aichelelo.
Jamaa. Tuondoke.
Naendelea. Dalili nyingine ni kutokwa na jasho usiku wa manane. Umelala usiku, upo kitandani, inafika saa 6 saa 7 usiku, unaposhtuka au kuamka unakuta shuka uliolalia uliojifunika imeloa. Ukiona hiyo hali, anza kujua hiyo inawezekana ikawa ni ugonjwa wa TB. Dalili nyingine ni kuchoka kwa bila sababu. Ufanye kazi ngumu, lakini wewe unajikuta muda wote umechoka na unatamani tu, yani usifanye chochote. Usiku, asubuhi umeamka umechoka kweli kweli, na tunabaki tunazingizia, leo nimechoka kweli, usiku alikuja kunibeba wachawi. Hatuyasemi hayo. Hatuyasemi hayo ndugu zangu wa Chingulungulu.
Tunayasema. Tunayasema.
Hakuna cha uchawi. Hizo ni dalili za TB. Wahi eneo la tukio la huduma za afya uchunguzwe. Dalili nyingine ni kutopenda kula.
Kupoteza hamu ya kula, au umwi, hauna shida yoyote, lakini kadiri siku zinavyokwenda unakuta hamu ya kula inazidi kufanya nini? Kupotea au kupungua. Anza kutia mashaka, inawezekana ukawa na ugonjwa wa TB. Dalili nyingine ni kubanwa kwa kifua. Kubanwa kwa nini jamani? Kutia mashaka kuwa inawezekana kuwa tayari una maambukizi ya ugonjwa wa TB, kwa sababu tumeona mwanzo kuwa TB au wadudu wa TB wanashambulia mapafu ambayo ndio mfumo wa njia ya hewa. Kwa hiyo mapafu yakipata shida, unaanza kupata shida ya upumuaji, maumivu ya kifua. Anza kuweka mashaka kuwa inawezekana haya sio ugonjwa wa kawaida, inawezekana ikawa ni TB. Dalili nyingine hasa kwa watoto wadogo, homa za mara kwa mara. Ingawaje hata watu wazima ukiona unaumwa homa za mara kwa mara, anza kutia mashaka kuwa hii kinachoumwa inawezekana kabisa ikawa ni ugonjwa wa nini? Wa TB. Dalili nyingine kwa watoto, makuzi duni. Mtoto anachelewa kukua. Mtoto ana mwaka mmoja hakai majumbani humu. Mtoto ana miaka 2 asogezi mguu wala kutambaa. Hawapo majumbani humo? Hawapo ndugu zanguni. Na matokeo yake tunaenda kwa waganga wa kienyeji, waganga wa tiba asili, tunawafunga ilizi. Kile kilichofungwa ndani ya ilizi wewe ukijui, na hata huyo mganga hakijui, unarudi nyumbani. Na matokeo yake mtoto anabaki kuzidi kudumaa. Unapoona mtoto wa hali hiyo, usikimbilie kwa waganga wa tiba asili, tuje hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Sawa wazee wangu?
Dole na chalume.
Lilo twalyaga ukana. Jamani mtujibu, mbona sisi tunataka kuongea na nyinyi mnatuangalia tu? Au Mkasanga amefanya makosa kutuleta? Ametuleta bure, hakuna kiingilio, lakini ndili kukui. Tuchangamuke.
Haya twende.
Hanya mama kundola
Ya migundole
kaze kundole lilo twalyaga ukana kwa chalume. Tenzetu
Kulagaga
mawa. Twende dokta.
Nne, kwa watoto wadogo kulialia. Unakuta mtoto akianza kulia anachukua masaa mawili matatu, hataki kunyamaza. Usiku mmelala, mtoto akianza kulia mnapokezana kubembeleza. Mwisho wa siku mnakimbilia kwa waganga wa tiba asili. Unaambiwa huyu mtoto anahitaji jina la babu yake, hamkumpa jina la shangazi. Hayafanyiki hayo. Kuwa huyu mtoto analilia jina la nani? Mnatoa hayo majina ya shangazi, ya babu, lakini ngoma inabaki kuwa ni ile ile. Mtoto ukifika muda anasumbua, analia. Jamani, watoto wa namna hiyo tukiwaona, tusikimbilie kwa waganga wa tiba asili, tuje hospitali kwa ajili ya kufanyiwa vipimo, kwa sababu mtoto mdogo hana uwezo wa kusema kama ambavyo sisi wakubwa. Naeleweka eh? Lakini dalili nyingine kwa watoto ni kutoongezeka uzito. Mtoto ana kilo 6 kila mwezi unapoenda kliniki, kilo 6, kilo 6, kilo 6. Anza kujiuliza, huyu mtoto kilo 6 hizi zinatoka wapi? Mbona ziongezeki? Na lishe namtengenezea. Huyo inawezekana akawa na ugonjwa wa TB. Uzito kupanda na kushuka. Unaenda kliniki mwezi huu kilo 5, mwezi ujao kilo 4, mwezi unaokuja kilo 4.5, mwezi unaofika kilo 3. Kwa hiyo yani unakuwa kama mlima, unapanda na kushuka, unapanda na kushuka. Huyo mtoto anza kutia mashaka, inawezekana ana ugonjwa wa nini jamani? Ana ugonjwa wa nini? Sawa. Tumeshaona TB ni nini, makundi ya TB yapo mawili, njia inazoeneza ugonjwa wa TB na dalili zake. Haya, asante sana DJ, asante sana Wende TV. Tumeshaona haya makundi ya huko juu. Sasa tuje kuangalia ni makundi gani yapo kwenye hatari kubwa ya kupata ugonjwa wa kifua kikuu. Ni makundi gani yapo kwenye hatari kubwa au watu gani Wapo kwenye hatari kubwa ya kupata ugonjwa wa nini? Kundi la kwanza ni wazee. Wazee wapo kwenye hatari kubwa sana ya kupata maambukizi haya ya ugonjwa wa kifua kikuu, kwa sababu unapofika kwenye uzee uwezo wa kinga ya mwili unapungua, na unapopungua ni rahisi kushambuliwa na magonjwa mengi zaidi kuliko hata hiyo TB na magonjwa mengine. Kundi la pili ni wanafunzi. Kundi la pili ni wanafunzi. Wanafunzi wapo kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi ya ugonjwa huu wa kifua kikuu kwa sababu ya aina ya ugonjwa unavyoenea. Tumesema TB inaenea kwa njia ya hewa kwa asilimia kubwa, na sisi kama binadamu wote tunavuta hewa, tunatumia hewa, tunahitaji hewa. Na wanafunzi wapo kwenye misongamano, wanakaa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama kuna mtu ana ugonjwa wa TB ni rahisi kumwambukiza mtu mwingine. Kundi jingine ni wale watu wanaoishi kwenye nyumba ambazo sio bora. Maana hapa kuna mambo mawili hapa. Kuna nyumba bora na kuna bora nyumba. Narudia tena, kuna nyumba bora na kuna bora nini? Sasa tunaposema nyumba bora, maana yake kuwa ni nyumba ina madirisha ya kutosha ambayo yamewekewa waya, hewa inaingia ya kutosha na mwanga wa kutosha. Bora nyumba, tumejenga nyumba nzuri, madirisha tumetoboa, lakini tunachukua tofali tunaziba madirisha, tunachukua manailoni tunaziba madirisha, tunachukua maturubai au maboksi tunaziba madirisha. Hayapo hayo wazee wangu?
Yapo.
Hayapo hayo?
Yapo tena.
TB wanapenda sana kuishi maeneo yenye mwanga hafifu, kwa maana maeneo yenye giza na maeneo yenye hewa nzito. Sasa huyu aliyoziba madirisha akiingia asubuhi ni giza, akiingia ndani mchana ni giza, akiingia usiku ni giza. Kwa hiyo huwezi kutofautisha kati ya usiku na mchana, upi ni mchana, upi ni usiku. Kwa hiyo mazingira kama hayo ni mazingira mazuri kwa mdudu wa TB. Narudia tena, ni mazingira mazuri kwa mdudu wa nani? Wa TB. Na jamani, hebu tu tuambizane, TB ipo, Chingulungulu TB ipo. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue tahadhari. Kundi jingine ni watu wanaoishi kwenye misongamano. Tunaposema misongamano ni kama kwenye sherehe au tunalala chumba kimoja watu wanne watano, wasafiri kwenye bajaji humo tunabanana humo, yani hata sehemu ya kugeuka hakuna, watu wanaongea wanachekeshana. Hao watu wapo kwenye hatari kubwa ya kupata magonjwa ya nini? TB. Kundi jingine ni walimu. Kwa nini tunasema walimu? Kwa sababu wao wanashinda na wanafunzi kutwa nzima, ambao ni msongamano mkubwa sana, ambao haelewi kuwa ni nani ana TB au nani hana TB. Kundi jingine ni wale watu ambao wanaishi na wagonjwa wa TB. Wewe upo nyumbani kwako, lakini una mgonjwa wa TB unamuuguza. Kwa hiyo wewe unaomuuguza upo kwenye hatari kubwa sana ya kupata maradhi hayo ya TB. Na kundi jingine, wanywa pombe kupindukia. Narudia, kundi jingine, wanywa pombe kupindukia,
Walevi.
walevi. Wewe ukisha kunywa pombe zimepitiliza, kwanza umekunywa bila kula, pili ukishalewa umelewa chakali, kula huli, unafikia kulala. Kwa hiyo mwili unakosa chakula, na mwili unapokosa chakula, maana mwili unakosa virutubisho, na kama mwili unakosa virutubisho, maana yake kinga ya mwili inashuka, na kinga ya mwili inaposhuka, maana yake unakuwa dhaifu kwa kuweza kupata maambukizi ya ugonjwa wa TB na hata magonjwa mengine.
Tunaelewana jamani? Tunasema kila kitu kifanyike kwa kiasi. Kundi jingine, watumishi wa hospitali au watumishi wa idara ya afya. Hawa watumishi haijalishi kuwa huyu ni nesi, huyu ni daktari, huyu ni mfagizi au mtaalamu wa maabara au mhudumu wa aina gani, kwa sababu hospitali ndiko waliko wagonjwa. Madaktari na manesi wanaonana na watu kila siku ambao wanaleta shida zao za kiafya. Kwa hiyo wanapofika pale hakuna mwenye lebo aliyobandikwa kusema mimi nimekuja lakini ninaumwa TB. TB inagundulika baada ya kufanyiwa vipimo, lakini wakati huo daktari au nesi ameshamhudumia. Sijui unaeleweka hapo eh? Wakina mama tunaelewana? Hao au hayo ni makundi ambayo yapo kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa TB. Lakini tunatakiwa tuangalie kila ugonjwa una njia zake za kuweza kujikinga. Kila ugonjwa una njia zake za kuweza kufanya nini? Kujikinga. Njia ya kwanza, wakina mama wajawazito. Wakina mama wajawazito wajifungulie kwenye vituo vya afya, iwe zahanati, iwe kituo cha afya au hospitali. Kwa maana gani au kwa sababu gani? Kuna manufaa kwa mama mwenyewe kwa usalama wa afya yake, usalama wa afya ya mtoto, lakini pia mtoto anapozaliwa anapata chanjo ya BCG. Chanjo ile ina dawa ya kinga kuhusiana na ugonjwa wa TB. Njia nyingine, unapokooa funga mdomo na mikono, au akina mama amevaa kanga, basi chukua kanga yako upande, zuia mdomo, kooa, ili kuzuia mate yako au mvuke wako kutoka mdomoni usisambae mtu mwingine akauvuta, kwa sababu hatujui wewe unaokooa kikohozi hiki ni cha kawaida tu au kina vimelea vya TB. Maana tumezoea kuna muda ukifika huku tukuti maundika.
Maundika wanasemaga maundika.
Tunayafahamu maundika jamani? Na tunasema mafua ya mwaka huu makali kweli, kumbe ni ugonjwa wa TB.
Ha?
Kwa hiyo tunapokohoa, kupiga chafya, funga mdomo. Njia nyingine, tuishi kwenye nyumba bora, sio bora nyumba. Madirisha hayo tulioziba manailoni, basi tutoe ili turuhusu mwanga uingie na utoke, nani hewa itoke chafu na mwanga uliokuwa mzuri uwepo ndani, ili mdudu wa TB asiweze kuishi mule ndani. Njia nyingine, tule chakula bora, sio bora chakula. Maana kuna chakula bora na kuna bora chakula. Na chakula bora Chingulungulu tunacho, kwa sababu tuna mazao mengi mchanganyiko, kuna maboga, miogo, viazi, pitiku, yani kuna vyakula vingi. Isiwe kila siku asubuhi ugali, mchana ugali, jioni ugali, asubuhi ugali, mchana ugali, jioni ugali. Sio sahihi kwa afya yako. Njia nyingine ya kujikinga kwa sisi wasafiri tunaosafiri safiri kwenye magari humu tunamopanda, tushauriane madirisha ya gari yao yanafunguliwa. Tusiwe tunafunga kwa sababu hatujui nani ana TB na nani hana TB. Mwisho wa siku familia inakuwa tegemezi, na ulikuwa unazalisha gunia 10, utazalisha gunia 2. Kwa hiyo hata pato la nchi litashuka kwa sababu kwa ajili ya homa yako. Dalili nyingine au madhara mengine ambayo mtu anaweza kapata ni kupoteza nguvu kazi ya taifa. Nifungulie. Kupoteza taifa. Na madhara mengine ambalo ni la mwisho kabisa ni kufa. Madhara mengine ya mwisho kabisa ni kufa.
Ende kufariki.
Naomba niwaambie ndugu zangu wa Chingulungulu, TB ni moja kati ya magonjwa 10 duniani yanayoua kwa haraka sana.
Kwa hiyo unapokuwa na dalili za TB ukafanyia uzembe, maana yake unakisogeza kifo chako kwa haraka wewe mwenyewe. Kwa hiyo tuchukue tahadhari ndugu zanguni. Na maadhimisho haya kufanyika hapa leo, ninategemea baada ya zoezi hili au maelezo haya tutajitokeza kwa wingi kwenda kupata ushauri wa upimaji ili tujue afya zetu, ili tuendelee kuisaidia familia zetu na kuinua uchumi wa nchi. Kwa hayo machache, kama kuna swali naomba niulizwe kabla hatujatoa mwongozo mwingine wa nini kinafanyika wakati huo na burudani zinaendelea.
Inatibika,
TB
inatibika.
na kupona kabisa, si ndio jamani? Matibabu ya TB, matibabu ya ukoma ni bure, gharama ni ya serikali.
Bure kabisa, bure.
Gharama yako wewe ni kuja kwenye vipimo, ukigundulika ufuatiliaji wa dawa tu basi.
Kupima bure na dawa bure kabisa.
3 2023 ni siku ya maadhimisho ya kifua kikuu duniani ambayo kimkoa wa Ruvuma yanafanyika wilaya ya Tunduru katika kijiji cha Chingulungulu. Na maadhimisho haya yanawahusu wananchi wote kwa ujumla, lakini pia tumelenga zaidi kuwafuatilia watoto wa shule kuanzia shule za msingi na sekondari. Kwa nini watoto? Ni kwa sababu kwanza wapo kwenye hatari kubwa ya kupata haya maambukizi kutokana na mfumo wa maisha wanaoishi hapa shuleni ni wa mkusanyiko. Njia ya ugonjwa huu jinsi unavyoambukiza, tunaona kabisa mfumo wake wa uambukizaji ni mfumo wa njia ya hewa kutoka kwa mtu mwenye vimelea vya TB kwenda kwa mtu mwingine ambaye hana vimelea vya TB. Kwa hiyo wanafunzi wapo kwenye hatari kubwa sana ya kupata haya maambukizi. Lakini pia baadhi ya wanafunzi unaweza kukuta wanatoka kwenye nyumba ambazo wanaishi si rafiki, nimekuwa ni adui mkubwa au ni rafiki mkubwa wa mdudu TB kutokana na aina ya ujenzi wa nyumba zao. Kwa hiyo unaweza kukuta mtoto anatoka na wadudu nyumbani wa TB anakuja kuwaambukiza watoto wengine ambao hawana hilo tatizo. Na ndio maana siku ya tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu 2023 tumeamua kuwalenga sana watoto wa shule, kuwapa elimu ya TB pamoja na kuwafanyia uchunguzi, lakini tukiwashirikisha na wazazi wao na walimu kwa ujumla.
Majina naitwa Imani Raymond Ngonyani, diwani wa kata ya Muwesi. Leo kwa upekee wake tunaadhimisha siku ya kifua kikuu pamoja na ukoma. Kimkoa, kwenye mkoa wetu wa Ruvuma wameamua kufanya katika wilaya ya Tunduru kwa kutambua changamoto hii jinsi ilivyokuwa kubwa kwenye wilaya yetu ya Tunduru. Lakini kipekee wilaya ya Tunduru imechagua katika kijiji cha Chingulungulu kwa sababu zao binafsi, ila sisi kama wananchi wa Tunduru, sasa sisi wakazi wa kata ya Muwesi kwenye kijiji hiki cha Chingulungulu tumefurahi sana na tumenufaika sana kwa elimu tuliyoipata kwenye maadhimisho haya. Kubwa kabisa elimu ambayo ilikuwa tunaweza tukaipata kwa gharama kubwa au kuisafiria mbali, leo imekuja moja kwa moja nyumbani kwetu. Ujio wao wataalamu kwa sisi kama serikali ya kata na vijiji kwa ujumla wake tunapongeza sana, kwa sababu imeenda kutatua changamoto kwa watoto ambao hawana uwezo wa kugundua kwa haraka changamoto za homa kama hizo mbili zilizotajwa hapo juu, nikiongelea kifua kikuu pamoja na TB. Kwa hiyo ujio wa wataalamu umetoa elimu ambayo kwa wingi wetu tuliokuja hapa tutaenda kuisambaza na kuieneza kwa manufaa ya wilaya, kijiji, kata pamoja na nchi kwa ujumla. Tuokoe nguvu kazi hii. Lakini kwa sababu ya hamasa kubwa iliyofanyika na wenyeviti wangu wa vitongoji, wananchi wengi wamehamasika, wamefika, na hao wataalamu wamesema wako tayari kuwafuata hata wale ambao wako vitongojini na wameenda huko kutoa elimu. Maana yake ni kwamba tunaenda kuokoa wimbi kubwa sana la maambukizo, lakini tunaenda kupeleka tiba kwa wale ambao tayari wamekwisha kuathirika. Sisi kama kijiji cha Chingulungulu kwenye kata yetu ya Muhesi tulishaanza kuliona hilo, na kwa upekee wake tulianza ujenzi wa zahanati ambayo wananchi kwa kuhamasika kwenye changamoto za huduma za kiafya waliamua kuchanga. Tunaendelea ujenzi wa zahanati. Tunaamini zahanati yetu itakapokwisha itakaribisha zaidi ukaribu wa huduma zote za kiafya ikiwepo TB pamoja na ukoma ambavyo leo ndio vimekuwa vikielezewa hapo. Watu wameuliza maswali, maswali yamejibiwa, wengi sasa hivi wanauelewa wa jinsi gani ya kuwatunza wagonjwa, lakini kuhakikisha kwamba watu hawaendelee kuambukizwa kwa wingi, ili mwisho wa siku ikifika, sisi kama wilaya ya Tunduru tupunguze maambukizo, lakini mkoa nao pia upunguze na ionekane wananchi wanaishi kwa amani kabisa kwenye changamoto hii ya kifua kikuu pamoja na ukoma. Kufikia hapo nasema asante sana, karibuni sana kwenye kata yetu ya Muhesi, karibuni wilaya ya Tunduru, mkoa wa Ruvuma. Asante sana.